Inakuweje msikilizaji, inakuweje yule unayetutazama live kupitia www.youtube.com/GeniusTV. Hii ni College Icon ya Genius TV, na kama ilivyo Genius TV siku zote ni ile online TV ambayo inakuletea vitu tofauti tofauti, lakini kupitia College Icon ambapo ni mahususi kabisa kwa maisha au kuangazia yale maisha wanayoyaishi wanachuo wa vyuo vikuu, vyuo vya kati Afrika Mashariki. Kwa hiyo leo tumefika Dar es Salaam School of Journalism na tutakuwa tuna mada hapa, sio? Niko na mtangazaji mwenzangu ambaye ataenda kutambulishia mada na kutufungulia mjadala huu.
Naam, kwa majina naitwa Claudio Polkap, ni mmoja wanaokuletea habari ya College Icon, na mada yetu leo itakuwa ni kujitambua. Labda tunaweza kuuliza maswali mawili matatu kwa wasikilizaji wetu na wale ambao tumeamua kuwauliza maswali kwa wanafunzi, hususani wale wa Dar es Salaam School of Journalism. Watatuambia nini wanaelewa kuhusiana na kujitambua, na tutapenda kufahamu mawili matatu.
Ya, ushasikia Claudio ameweza kufungua mjadala ambao mada kuu leo ni kujitambua, na hapa tuko na wanafunzi ambao tuko na miongoni mwa wanafunzi ambao wanapatikana hapa Dar es Salaam School of Journalism, chuo mahususi kwa masuala ya uandishi wa habari na utangazaji. Labda nianze na huyu wa kwanza. Mambo vipi?
Safi.
Wewe ni mwanafunzi hapa Dar es Salaam School of Journalism, labda kwa yule anayekusikia wewe ni nani na hapa uko level gani ya kielimu?
Naitwa Sara Lembrisi, nasoma DSJ, nipo ngazi ya stashahada Julai intake.
Yeah. Labda na niko na pia mwingine ambaye naye tuko naye leo kwenye mjadala. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi tu. Labda anayekusikiza wewe ni nani na hapa unasoma ngazi gani ya elimu hapa Dar es Salaam School of Journalism?
Naitwa Grace Stefano, nasoma ngazi ya stashahada, niko Julai intake.
Ya, wote hawa ni wanafunzi wa intake ya Julai ambao ni certificate. Na mada kama mlivyoelewa kwamba ni kujitambua. Labda ukisikia neno kujitambua, sio? Tuanze na Grace, dada Grace. Ukisikia kujitambua unaelewa nini kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka mimi naelewa kujitambua ni kujua unatakiwa ufanye nini, yani ujielewe ndio ujitambue. Ujue kwa mfano kama hapa chuo ujue kilichokuleta kufanya nini. Hivyo yani.
Ya, Grace amesema kujitambua, yeye anaelewa kwamba ile kujielewa au ile kujitambua unaishije hapa chuoni. Labda wewe Sara unasemaje kuhusiana na wewe unaelewa nini kuhusiana na kujitambua?
Kujitambua ni sawasawa na kuelewa kile kitu ambacho kimekuleta mahali husika na kujua unafanya nini kuendana na umri wako.
Sasa dada Sara, nirudi tena kwako. Je, mtu anayejitambua anatakiwa kuishi vipi?
Kwanza, mtu anayejitambua kama akiwa shuleni anajua kilichomleta shuleni ni kusoma. Kwa hiyo hawezi kujiingiza kwenye vitu ambavyo vitampotezea masomo yake. Na pili, mtu anayejitambua anatakiwa kuishi sawa na alivyolelewa malezi ya nyumbani. Hivyo.
Na nikurudie tena, kama mtu ambaye umesema anajitambua anatakiwa kuishi vile ambavyo amelelewa na amekuwa katika makuzi ya nyumbani. Hapa tupo chuo, tunachangamana na wanafunzi wenye tabia tofauti tofauti. Je, ni madhara yapi ambayo anapata mtu ambaye hajui kama yani hajitambui kiufupi?
Madhara anaweza kupata kama ni mtoto wa kike, anaweza akajiingiza kwenye uasherati kutokana na watu wengine aliokutana nao. Kutokana na hilo, mtoto wa kike unaweza ukawa unaenda klabu labda usiku, ukakutana na matatizo, ukabakwa, mwishoni wako unaweza ukapata mimba.
Huyu tumemsikia Sara alikuwa anazungumzia je, mwanafunzi ambaye anajitambua anaishi vipi. Labda tukirudi kwa Grace, nawe pia ni mwanafunzi wa chuo cha DSJ, nafikiri unafahamu kujitambua na umetuambia. Je, ni madhara yapi ambaye anapata mtu ambaye hajui, hajitambui yani?
Madhara ambayo anayapata mtu ambaye hajitambui kwa kweli, kwa mfano kama hapa shule kilichotuleta ni kusoma. Kwa hiyo kama hujitambui hapa chuo, yani utakuwa unampotezea muda, kwanza unapoteza muda wako mwenyewe kwa sababu haujaja kufanya kile ambacho kimekuleta, na vile vile utakuwa unampotezea ada mzazi wako ambaye anakulipia. Kwa hiyo ukijitambua unaweza ukasave hiyo ada ambayo mzazi wako anakulipia na wewe mwenyewe ukajua ni nini kilichokuleta hapa chuo.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia labda mtu ambaye anajitambua anatakiwa kuishi vipi?
Mtu ambaye anajitambua anatakiwa afanye vitu kulingana na umri wake mwenyewe ulivyo na kulingana na nini anatakiwa afanye.
Ya, huyo ni Claudio ameweza kuwahoji na umeweza kusikia kwamba kwa mtu ambaye anajitambua anaweza kuishije. Sala kachangia maoni yake pia na dada Grace pia na yeye kachangia maoni yake, lakini pia tumeweza kujua ni madhara yapi ambayo wanaweza wakayapata wale watu ambao hawajitambui. Labda nirudi kwa dada Sala, labda wewe tushajua kwamba mtu ambaye hajitambui yukoje na madhara anayompata. Labda sasa ungepata nafasi ya kumshauri mtu ambaye hajitambui, ungemshauri nini kitu kikubwa sana ili aweze kurudi kwenye ule msingi ambao unaendana na malezi ya wazazi wake kule nyumbani?
Kitu cha kwanza anatakiwa afanye kile kilichomleta. Kitu cha pili anatakiwa awe anakumbuka maisha aliyoyaacha nyuma. Unajua mtu anapofika chuoni anakuwa anasahau kwamba maisha ya nyumbani yakoje. Unamkuta mzazi mwingine kapambana kwa muda wake wote akamlipia mwanae ada ili aje asome. Lakini isitoshe mtoto anatoka huko akija kufika huku anasahau maisha ya kwao jinsi yalivyo. Kwa hiyo anakuja na yaani anaibukia kwenye vitu ambavyo havimhusu. Yaani kimsingi mimi kama kumshauri, kitu cha kwanza usome kwa bidii, kwa sababu mzazi yote anapenda mwanawe awe na elimu na ndio maana alikuleta. Kitu cha pili, tusisahau maisha yetu nyumbani, tumewachaje wazazi wetu, wamejitoa kiasi gani. Muda mwingine hawali, lakini hawezi kukwambia kwamba hawali, bado anaendelea kujitoa. Kitu cha tatu, tuwe na malengo, kwa sababu umekuja hapo na malengo yako, unataka uwe mtu fulani na familia ije ishije. Kwa hiyo ukiwa na malengo na kutambua kwamba unatakiwa kufanya nini, vyote hivyo vinawezekana.
Sala anasema lazima uwe na malengo, lakini pia usome na ujitahidi, lakini pia tuachane na vile vitu ambavyo yani tukumbuke maisha ya nyumbani ili iwe kama taa yetu kutumulika kule tunapoelekea. Labda dada Grace, wewe unamshauri nini sasa yule mtu ambaye yeye huenda ajui kwa nini yupo hapa au hajitambui, unamshauri nini?
Mimi ninachomshauri kwanza, makundi wayaache. Unakuta wengine nyumbani wanatoka wamejitambua, lakini wanafika hapa chuo makundi yanawaharibu. Unakuta wengine hapa hawajaja kwa lengo la kusoma, wengine wamekuja kwa lengo la kupoteza muda. Kwa hiyo yani wewe umetoka nyumbani unajitambua, unafika hapo unakuta unakuja unaanza kujihusisha na makundi. Makundi ndio yanafanya unaharibika, unakuwa hujitambui. Kwa hiyo kikubwa wajitambue, watafute mtu ambaye ana yani watafute mtu ambaye wa kumuinspire, yule ambaye amefanikiwa unamfuata ili uendelee zaidi kujitambua.
Ya, na nadhani nirudishe kipaza kwa mtangazaji mwenzangu Claudio, wewe unasemaje kwa hilo?
Kiufupi wenzangu wameongea, yani wazungumzaji wenzangu wameshaongea mengi kwamba mwanafunzi au mtu yote ambaye anajitambua ni comment tu kwamba anaweza akawa ni yule mtu ambaye anajua anachokifanya. Anatakiwa focus yani aangalie sana mbele, aangalie kile ambacho amekuja kukifanya. Kama ni mwanafunzi ajue kwamba nipo chuo, natakiwa niishi vipi na wanafunzi wenzangu, natakiwa nifanye nini kwa wakati gani. Akishafanya hayo yote, nafikiri hakuna kitu ambacho kitaharibika.
Ya, huyo ni Claudio ambaye niko naye ndani ya College Icon tukikuletea matangazo ya moja kwa moja. Tulikuwa na mjadala hapa na wanafunzi wawili Grace pamoja na Madam Sala, na umeweza kuwasikia katika mjadala wa kujitambua, lakini pia usisahau kwamba bado tunakuwa na mjadala part 2 ambao utaongozwa na Claudio kama Claudio. Mimi ni Valence Vedasto na Instagram yangu ni valence_jr, lakini Facebook ni Valence Vedasto, lakini pale Twitter ni The King. Hii ni Icon College ya Genius TV Online. Labda una la kuaga wale wanaotusikiliza sasa hivi, Claudio?
Wasikose kusubscribe YouTube channel yetu ambayo itakuwa online ni Genius TV, na wale wasikilizaji na wapenzi wa vitu vizuri viko njiani, tunawaletea vitu vyote ambavyo vitakuwa vinaburudisha, kuelimisha na pia kufundisha jamii. Na hii ni Genius TV Icon College.